Sauti unaoisikia na kuitazama ni moja ya waimbaji wa nyimbo za Injili nguli, ambapo siku ya kesho watakuwa wanazindua albamu yao nzuri kabisa, na hapa tutaweza kuzungumza na wao mawili matatu. Bwana, mambo vipi?
Poa.
Hebu tuambie sasa, unaitwa nani? Sogea karibu tafadhali.
Kwa jina langu naitwa Power Syria, mwimbaji za nyimbo za Injili, na tuko na taarifa kwamba tuko na uzinduzi kesho ambayo tarehe 5, uzinduzi za nyimbo zangu.
Okay. Okay. Aha. Okay.
Kwa hiyo uzinduzi wangu.
Okay, hebu tuambie sasa ni watu gani ambao unategemea watakuwepo siku ile ya uzinduzi? Wachache tu.
Wako wengi. Wako wengi.
Wachache tu, wachache tu.
Wachache. Wachache kama nitaje majina au mbona hujaniambia wewe jina kwako kwanza? Wewe unaitwa nani kwanza?
Sisi tunaitwa Ebeneza 24 TV. Ni TV ambayo inarusha matangazo mbalimbali kutoka pale Same mkoani Kilimanjaro.
Sawa.
Na tumeamua baada ya kusikia matangazo haya kwamba kesho na jambo lako, tukaona sio vyema tuwahabarishe wale wadau wetu kuhusiana na jambo ambalo linaenda kutokea siku ya kesho. Karibu.
Na wewe umefurahi kusikia au?
Mimi nimefurahi sana, nimefurahishwa sana na kusikia jambo hili, na ndio maana tukaamua tukutafute kwa ajili ya kupata mawili matatu kutoka kwako.
Njoo.
Karibu sana.
Sawa. Sasa nasema karibu watu wote, karibu. Tuko na waimbaji kutoka Kenya, tuko na waimbaji kutoka Tanzania hapa wakina Paulo Siria. Tunazo hapa waimbaji wakubwa sana, watakuja kuniunga mkono. Sasa
Tuambie sasa, ni changamoto gani ambazo ulikutana nazo wakati wa maandalizi yako ya kuelekea siku ya uzinduzi wako?
Hiyo ndugu, hiyo ni Mungu tu anayejua. Hiyo ni kazi ambayo Mungu tu ndiye anayejua.
Okay.
Tumepitia magumu sana, magumu sana, lakini Mungu ametuwezesha tumefika hapo. Tumeshatoa nyimbo kama albamu 2, ila Mungu tu ndio. Tumepitia changamoto kubwa sana, lakini kwa Mungu tumeweza.
Albamu yako ina nyimbo ngapi?
Ya albamu moja ziko nyimbo 8, nyingine 8. Kwa hiyo kwa jumla ni 16.
Na unaweza kutuimbia kidogo nyimbo ambayo unaipenda kuliko zote na unaiamini, hata ukiamshwa saa 8 usiku unaweza ukaimba?
Sawa.
Hiyo nyimbo inaitwaje?
Nitaweza. Hiyo nyimbo nasema tenemeshet Enkai enkanasa ino pesho loosheta amu misheti taata, tenemerrip Enkai enkanasa ino pesho loorrip amu mirripi torok intae. Iltung'anak lenkai eming'uar oloiboni, meeta nabo naponiki intae tenakop, nkolong'i ake naamen ilayiok tenakop kake memen ilarin lenkai teneponu. Nikimenuno. Ndio nyimbo yangu hiyo baba.
Na kwa wale ambao sasa Kiswahili kidogo kimewatupa mkono,
Na mwingine ambaye amenipatia jina kubwa sana.
kabla hatujaenda mbali, hiyo nyimbo yako kwa wale ambao hawajui sasa Kimasai, hiyo nyimbo yako ina maana gani?
Na maana Mungu kama ajengi, kama wewe ukisema ni najenga, tuseme kama boma yako au napata. Kabla Mungu haipo, kama Mungu haipo hutafanikiwa. Lakini kama Mungu yupo utafanikiwa.
Okay. Na nyimbo gani ulikuwa unasema nyingine ambayo
Wimbo ambaye ameweza kunipeleka viral sana mpaka watu wameshanijua kwamba mimi naitwa Power Syria ni nyimbo ambayo inaitwa Irmegoliki, ambaye ya rika moja ambayo imetoka kidogo, rika ile kidogo ambayo sasa hivi ndio wametairi, si juzi juzi ndio wamekula masherehe zao, anaitwa Irmegoliki.
Okay, Hebu unaweza kuimba kidogo angalau?
Kakwa kulo ladolita Irmegoliki lainei orikua empikas, metamayiana Enkai jing'o impung'upung'u, metamayiana Enkai lorika litonienie, kebaa esidano niatata, etiu enaa enkolii oldonyo leremon, etiu enaa eilata nadet ormunyei liaro nadoiki orkila lenye. Metamayiana Enkai intae Irmegoliki, entodol inkera inyi niip inkujit.
Mgeni rasmi siku ya kesho, nafikiri anaweza akawa ulimualika nani?
Zipo baba, lakini siwezi kusema hiyo. Hiyo nitajua mimi na yeye tu. Kwa sababu nimealika hata mbunge wetu.
Okay. Okay.
Mbunge wetu Tadayo.
Na neno lako la mwisho kwa wale ambao wanakufuatilia kupitia Ebeneza 24 TV, neno lako la mwisho.
Neno langu la mwisho nasema tu karibuni, karibuni, asante kuja kunifuatilia mpaka ukafika huku kwa ajili ya kuja kunifuatilia mimi kunijua. Nasema tu asante ndugu yangu, Mungu akuzidishie wema kabisa, uishi vizuri, uende tu usaidie watu wako kama kawaida.
Asante. Tuko na rafiki yako kipenzi hapa ambapo naona anaweza kuzungumza machache. Bwana, mambo vipi?
Safi sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Yohana Molel.
Unaitwa Yohana Molel?
Ndio.
Yohana Molel, hebu tuambie sasa una mahusiano gani na mwimbaji wetu Power Syria?
Hii ni mkubwa mwimbaji hapo Mgagao, ndio umesomesha mimi nijue wimbo na mimi mwimbaji binafsi iko yeye kumaliza hii na mimi nipate.
Okay. Na kuna ambao wanakutazama sasa kupitia Ebeneza 24 TV. Mmejipangaje kesho kuhusiana na tukio zima la kuzindua album ya Masai mwenzenu?
Kitu ambaye sisi amejiandaa kwa rafiki yangu Power Syria, amejiandaa kila mtu na kila chakula, ng'ombe kuchinja, mbuzi, kila mtu aje, au mama ya baba wa kijana, karibuni zote.
Wamasai wana tabia, wana hulka ya kuchinja ng'ombe nyingi wakati wa sherehe zao. Kwenu nyinyi mmeandaa ng'ombe ngapi hata kwa tetesi tu za mbali?
Sisi wameandaa ng'ombe 4 na mbuzi 6.
Wow. Kwa hiyo ng'ombe 4 na mbuzi 6 kesho zinakula visu.
Anachinjwa. Na nakaribisha na kila mtu yeyote.
Okay.
Kiswahili, Kimasai yote nakuja.
Power Syria.
Ndio.
Watu wanamzungumziaje? Wamempokeaje?
Wamepokea salama sana. Kila mtu nampenda.
Okay. Asante. Neno lako la mwisho kwa wale ambao wanatutazama, unataka kuambia nini?
Nataka tu kuambia ndugu zangu, karibuni kwenye sikukuu ya Power Syria, karibuni wote.
Watazamaji wa Ebeneza 24 TV, tulikuwa tuko na waimbaji wa nyimbo za Injili ambapo tunaweza kusema ni bandika bandua. Baada ya uzinduzi wa pale kesho, tutakutana na rafiki yetu hapa na atatuambia uzinduzi wake ni siku gani. Na vipi, unaweza kuzungumza kidogo? Unataka kuzungumza kidogo? Okay, asante sana. Kwa hiyo tunaomba tuishie hapo kwa leo. Tumekutana na mwimbaji wa nyimbo za Injili na amesema kwa kweli amejiandaa vizuri na anaomba Watanzania muweze kumpokea, na zile nyimbo tutahakikisha na sisi baada ya kuzifanyia video tutazipandisha kwenye akaunti zetu za YouTube. Endelea kubaki nasi Ebeneza 24 TV, YouTube, Instagram, Facebook, TikTok na kwingine kote kule ambapo sisi tunaweza kuwawakilisha. Tunaripotia kutoka hapa Mgagao Kilimanjaro, ambapo hapa anapatikana pia kijana mzuri kabisa Bonge Mwepesi, ambapo muda sio mrefu tumefanya naye mahojiano maalum kabisa. Mambo ambayo yanafanyika hapa Mwanga na Same tutakuwa tunakujuza kila itwapo leo. Endelea kushare, kucomment, kusubscribe account yetu nzuri inaenda kwa jina la Ebeneza 24 TV. Bye bye. Asante sana.